Wa jimbo la Madaba Dr. Joseph Mhagama amesema ofisi yake kwa kushirikiana na halmashauri ya Madaba wamejipanga kuhakikisha vijana wanaondokana na changamoto ya ukosefu wa ajira kwa kutumia fursa zinazowazunguka. Kauli hiyo ameitoa kwenye hafla ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutwaa tuzo ya mafanikio ujenzi wa miundombinu, hafla iliyoambatana na uzinduzi wa programu maalum ya kuinua vipaji na kukuza uchumi kwa vijana wa Madaba.
Mkakati wa kukuza uchumi na kuibua vipaji unalenga kutatua changamoto ya ajira na mitaji ya biashara kwa vijana wa Madaba. Kwa hiyo mkakati wa kukuza uchumi na kuibua vipaji unalenga kuwaondoa vijana wetu kutoka kwenye utegemezi kwenda kuwa tunaowategemea katika kulijenga taifa letu. Na uchumi unaweza kupitia ujasiriamali, biashara, kipaji chako. Na mimi pamoja na viongozi wenzangu hapa akiwemo mgeni rasmi tumejidhatiti kuhakikisha tunaibua vipaji vyenu, tunaviendeleza na kuvikuza ili kesho mje mtulee na mtutunze wana Madaba. Wanachohitaji ni kuwezeshwa tu, watatutangulia.
Mhifadhi mkuu wa shamba la miti Wino Fortunatus Kasmili amesema wao kama taasisi katika mkakati wa kuinua uchumi kwa vijana wanawaunganisha vijana katika vikundi na kuwapa elimu ya utunzaji wa mazingira na ufugaji wa nyuki.
Tunatoa elimu ya upandaji miti, tunawapa miche bure, lakini pia tunatoa mizinga ya nyuki kwa kikundi ili waweze kujikimu au kuinua kipato chao. Lakini hapo hapo wakati wanainua kipato kwa kuzalisha asali kupitia ufugaji nyuki, lakini pia wanakuwa ni sehemu ya utunzaji wa mazingira.
Kutoka halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa Ruvuma TV.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia. Lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.